Nia moja, taifa moja.
Siku chache baada ya kutangazwa kwa bei mpya ya mafuta ya diesel na petroli nchi nzima, tumepita kutazama hali ikoje kwa watumiaji na wauzaji wa bidhaa hiyo, na hivi ndivyo ilivyo. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Ila tulikuwa tunaomba mafuta yasizidi kupanda. Tunateseka sana. Kwa mafuta ndo kila kitu. Kazi hapo itakuwa ngumu. Na kweli wengine wanatembea, wengine wanatumia basikeli, wengine wanapanda daladala, wanakopa bajaji nauli 700. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mafuta yasipande, yazidi kupungua, yani wayapunguze.
Kutokana na hali ilivyokuwa imeshaanza kuwa ngumu kutokea jana tuseme au juzi. Kwa wananchi wengi sasa hivi tunapanga tununue baskeli hizi tuweze zitusogezee safari zetu za karibu karibu hapa. Kwa hiyo tunatumia bajaji au pikipiki kwa bei nafuu wa shilingi 1000 au shilingi 500. Lakini sasa tunanunua baskeli, waje baskeli, ukinunua baskeli utatembea nao muda mwingi. Kwa hiyo unakwepa zile gharama. Maana baskeli ndani kadri unavyozidi kutembea ndani ya, tukipiga mahesabu ndani ya miezi mitatu utakuwa umeshapata hela kununulia baskeli. Sasa baskeli hiyo utakuwa unatembelea ndani ya miaka yote. Kwa kazi yako ni kurekebisha tu, kama kizitoka pancha basi utaziba kwa shilingi 500 au 1000, utaziba tayari, utakuwa unaendelea kuitumia tu siku zote. Kutokana na hali ishakuwa ngumu.
Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sana imechochea kwamba watumiaji kupungua kwetu sisi. Umeona, kwa sababu nimeangalia tu grafu ya siku hii ambayo siku hizi mbili tu ambazo bei imepanda, kwamba asilimia kubwa watu wanataka kubana matumizi yao, au wengine utakuta wanapaki kabisa magari yao nyumbani. Umeona, kutokana na bei za mafuta, bora mtu afanye matumizi ya aina nyingine kuliko kujiingiza kwenye janga kama ile ambalo limetokea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa zaidi kama ningetoa kupata suluhisho, kwa sababu hii ni hali ya kidunia sasa hivi ilivyo, kwamba huwezi ukaizuia. Umeona? Lakini kwamba serikali yetu inahisi kwamba itakuwa na uwezo wa kufanya nguvu zaidi, ili mradi kwamba sisi walaji, watumiaji wa mwisho sana sana hao wadogo wadogo wasiingie kwenye majanga zaidi ya kwenye hali kama hilo kuwepo.
Sakata hili la kupanda kwa bei ya mafuta likaibukia bungeni.
Mheshimiwa Spika, tunaotoka kijijini leo bei ya dizeli ambao kwenye majimbo yetu wengi tunatumia mafuta ya vidumu, leo tunauziwa mafuta shilingi 5,000. Hii ni hali mbaya sana Mheshimiwa Spika, na ndio maana busara yako imeona namna nzuri ya kuweza kutusikiliza. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati. Nilikuwa nataka kuomba serikali itueleze tu ukweli kwamba mafuta haya ambayo yamepanda bei juzi ni mafuta yamenunuliwa mwezi wa pili. Sasa yamepanda yakiwa kwenye meli, pamoja na kwamba bei zina reflect Ulaya, lakini yakiwa tayari yameshanunuliwa kwenye meli, bei imeongezeka. Sasa lazima serikali ione namna. Na wafanyabiashara, mimi ni mmojawapo Mheshimiwa Spika, sisi tunacheza na namba tu. Ukilegea kwenye namba sisi tunapita hapo hapo. Kwa hiyo ni vizuri, lazima serikali ione namna. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ulikuwa humu bunge lililopita, iliwahi kushuka bei ya korosho hapa. Serikali ilipeleka jeshi kwenda kurescue ile situation ya korosho. Na baada ya hapo mpaka leo hakuna mtu anachezea bei ya korosho, kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna tahadhari, tukileta mchezo serikali itaingia kwenda kuchukua hii biashara. Kwa hiyo niombe serikali kwenye hili, hakuna namna. Na Mheshimiwa Spika, yani kazi ya serikali ni lazima kutuangalia sisi wananchi wake. Kama hali inatokea ya dharura, kwa nini serikali isiwe na dharura? Tuna dola kwenye benki, kwenye BOT tuna dola. Kwa nini hili jukumu kwa kama linakuwa ni la kibiashara, kwa nini serikali isichukue muda yani isichukue dharura ya yenyewe kuagiza mafuta, angalau ikakubali kula hasara hata kwa kitu kidogo? Lakini kama hamna, Mheshimiwa Spika, tuone namna kabisa kama bunge, hii hali sio nzuri, na bado mafuta mwezi ujao yatapanda tena kwa shilingi 3,000 karibia na 800. Mheshimiwa Spika, hili swala halikubaliki. Sisi wabunge tuone namna, kama kuna kodi tuliziweka kwenye kodi hizi za mafuta, kuna vitu tuliweka, tuone namna ya kuondoa hizo kwa dharura hii ya miezi mitatu, ili mafuta yarudi kuwa chini na wananchi waweze kufaidi serikali yao. Na nipongeze pia serikali Nimeona hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri mliokaa jana. Hii ndio serikali ambayo tunaitaka, sio mkae kimya. Sisi tulalamike na serikali lalamike, hapana. Tokeni na jibu. Nimeona mmesema tuwape muda. Sisi kama wawakilishi wa wananchi tunasema tunakubaliana na hilo, lakini sasa mtoke na kitu ambacho hata kama ni dharura bunge tukae tena kutengua hata kitu chochote kwenye bajeti ili tuone namna ya kuweza kupunguza bei. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakubalika kukopa kimataifa na tunakopa. Tukopeni tufidie hizi gharama ili mafuta yaweze kushuka. Hakuna Mtanzania ataweza kuafford mafuta. Alafu hili waheshimiwa wabunge, hata sisi wenyewe linatupiga kwa sababu tunalipa mileage tena, tunalipa mileage za kwenda vijijini. Leo mimi mileage yangu ya kwenda Geita inaishia Shinyanga. Sasa Mheshimiwa Spika, kutoka Shinyanga kwenda kule na kurudi, ninarudije? Na mimi ni mbunge, bado kuna watu wa chini. Mheshimiwa Spika, mimi ni msafirishaji. Yaani kwa sababu tu Watanzania tuna nidhamu ya kuiheshimu serikali na kuwapa muda. Hebu jiulize, msafirishaji aliyekuwa anapeleka abiria kwa shilingi 30,000 leo Mwanza, leo na mafuta yamefika shilingi 3,400, bado nauli 30,000. Hili haliwezekani Mheshimiwa Spika, lazima sisi kama bunge tukubaliane, tuishauri serikali na serikali ije na kauli nzuri. Hatua mlioianza ni nzuri, hatutaki tena kusikia tunalalamika. Mkae mtoke na kauli moja ili wananchi waweze kufaidi na serikali yao ya awamu ya sita. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.